Kufuatia ajali ya moto iliyounguza bweni katika shule na kituo maalum cha malezi kwa makundi maalum kilichopo katika wilaya ya Shinyanga kijulikanacho kama Buhangija, siku ya leo mkuu wa mkoa wa Shinyanga amewaongoza viongozi mbalimbali ngazi ya mkoa, viongozi wa dini na wananchi katika shughuli ya kuaga miili ya wanafunzi hao, zoezi ambalo lilifanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Katika kuaga miili hiyo, Mheshimiwa Mjema amesema kuwa serikali bado ipo pamoja na wafiwa wote na itashirikiana nao katika taratibu zote, huku akiahidi kuhakikisha uchunguzi unafanyika kwa haraka ili kubaini chanzo cha moto huo uliopelekea kupoteza uhai wa watoto hao tena wenye mahitaji maalum. Shinyanga TV Online inakuletea tukio hili. Karibu ukapate kutazama. Mtayarishaji wako ni mimi Michael Uto.
Wazazi wanategemea watoto ndio wawazike, lakini yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba tutoe pole nyingi sana sana kwenu. Haya ni mipango ya Mungu, jambo hili limefanyika. Serikali bado inaendelea kufanya kazi yake ya kuweza kubaini chanzo kilichotokea ni nini, ili jambo hili lisitokee tena katika maeneo ya watoto wetu wanapokaa kwenye mabweni.
Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo uliwapatia hao watoto watatu, na imekupendeza wewe mwenyewe kuwaita kwa wakati wako uliokupendeza wewe mwenyewe. Wanatangulia kuja kwako na sisi tuko nyuma yao. Tunaomba kwa mastahili na mapenzi yako na huruma yako uwapokee na kuweka katika makao yako ya milele.
Kuomba Mola wetu waweke mahala pema. Mola wetu mtukufu, tunakuomba kwa sharafu yako na uwezo wako uwape subira na uvumilivu walezi wao.
Kwa shule zetu hizi za bweni, tumeomba serikali iwe makini sana, anaangalia na hasa majengo haya ya zamani. Kwa hiyo inawezekana ikawa uchakavu pia unaweza kuchangia ajali kama hizi, lakini wataalamu walisema wataangalia chanzo ni nini.